Iko sababu, kwa sababu kuni moja inawaka, lakini kama ilikuwa na moto baadaye itakuwa majivu, haiwezi kuwaka. Ili kuwe na moto live, sio mkaa, live moto, lazima kuni ziwe mbili ama tatu ama nne na kuendelea, na ndipo moto pia unaongezeka nguvu. Hata ukisoma Biblia yako, ule moto uliokuwa umekusudiwa kuangamiza Shadrach, Meshach na Abednego uliongezwa nguvu mara saba. Maana yake kuni ziliongezwa. Kama ni moto wa gas, inaongezwa oxygen. Kama ni natural gas, inaongezwa oxygen. Kama ni moto unaotokana na umeme, inaongezwa voltage. Hii inamaanisha kilikuwa kimoja, vimeongezwa vimekuwa viwili, vilikuwa viwili, kimeongezwa vimekuwa vitatu. So kama ni kuni lazima ziwe zaidi ya moja. Unataka hata uanze kujua kuomba, hata nguvu na neema ya maombi iongezeke, njoo tuombe na wenzako hapa. Unaweza usijue nini kinatokea. Baada ya hizi siku tunaendelea kuwa pamoja kwa maombi siku 36, utashangaa capacity yako ya kuomba imeongezeka. Na nataka niwaambie wana wa Mungu, usiishie tu kuomba, tulia, uisikie sauti ya Mungu. Mungu lazima atasema na wewe mwelekeo kwa ajili ya biashara yako, huduma, ndoa, familia, watoto wako, ajira yako, mipango yako ya baadaye. Lazima atasema, unless hugusi moyo wa Mungu, unless pia na wewe hauko makini ukazuia kelele za moyo wako ukasikie sauti ya Bwana. Bwana anataka aseme kitu na wewe. Wakati huu ni wakati wa kujitenga na vitu vingi. Punguza vipindi vya TV, punguza muda wa kuongea na watu. Uwe ni wakati wa kusoma Zaburi, Mithali na vitabu vingine na maandiko tunayokuwa tunayaleta wakati wa maombi. Kabla sijasema neno letu siku ya leo, angalia kitabu cha Samueli wa pili sura ya 11. Tutasoma mstari mmoja tu, naweza nikaongeza wa pili. Hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakawaangamiza wana wa Amoni, wakauhusuru Raba, lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Hebu sema, Daudi mwenyewe akaamua kutulia Yerusalemu ale bata. Aliamua akae Yerusalemu yeye ale bata, asiende vitani huko kwenye masumbufu, huko kwenye mambo magumu ambayo ni kufa na kupona. Akaamua abaki Yerusalemu. Wapendwa, kwa kalenda ambayo nchi nyingi imeadopt, nchi nyingi hazijaadopt kalenda ya Israel, ambayo mwezi wa 4 kwa kalenda yetu ndio mwanzo wa mwaka kwa Israel, na ulifanywa ni mwanzo wa mwaka kwa sababu ndio mwaka waliotoka Misri. Wakaambiwa watakuwa wanahesabu siku zao na miaka yao toka wakati huo. Ulikuwa ni mwezi wa Nisan ambao mara nyingi unaangukia Aprili kwa nchi yetu na kwa kalenda hii ndio inakuwa mwanzo wa mwaka. Na mwaka wa Israeli nimesahau, lakini unaanza na 5 unaishia na 5. Ndio mwaka ambao Israeli wanatambua, na ndio maana ni mwaka huu ni mwaka wa neema, kwa sababu unaanza na 5 ni neema, na kuishia na 5 ni neema. Hata kwa kalenda yetu hii ni mwaka wa neema. Lakini tuache hayo. Biblia inasema mwanzo wa mwaka. Hebu sema mwanzo wa mwaka. Ndio wakati wafalme hutoka kwenda vitani. Hii Januari ni mwanzo wa mwaka. Kwa kuwa tumeamua sisi kuadopti Gregorian calendar, Januari ni mwanzo wa mwaka. Mwanzo wa mwaka ni wakati ambao wafalme hutoka kwenda vitani. Acha huu utaratibu tulionao sasa, utaratibu wa uraisi, kuna mipaka na rais anachaguliwa kwa kura na mambo mengine, lakini mfalme kwanza anakuwa mfalme kwa vita. Mpaka awe mfalme kuna kitu amefanya na watu hakubali, na wengine wanalazimishwa kwa nguvu alionayo mfalme. Na baada ya hapo kila mwaka hutoka aende vitani ili apanue himaya yake. Hebu sema kupanua himaya. Haipanui kwa lele mama, anaipanua kwa upanga. Haipanui kwa lele mama, anaipanua kwa mkuki. Anaipanua kwa silaha za vita. Kuna baadhi ya watu wake wanakufa na hata yeye mwenyewe anaweza akafa. Yuko vitani kwa ajili ya kuongeza himaya yake. Sasa katika hii simulizi tunaisoma kwenye maandiko, mfalme aliyekuwa amepakwa mafuta kwa ajili ya mustakabali wa taifa anapotoka na jeshi, Bwana anatoka nao. Yeye ndiyo mwakilishi wa commander in chief wa taifa la Israeli. Jeshi la Israeli liko vitani, lazima aweko. Mungu ndiye mfalme na ndiye anayeongoza Israeli, lakini Daudi ni mwakilishi wake. Lakini Daudi hakutoka zamu ile, akaamua kukaa nyumbani. Hivi unajua, kwa mujibu wa waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9, wewe ni mfalme tena wa kikuhani, kwa maana ya kwamba ni mfalme anayekuwa na uwezo wa kukaribia Mungu alipo. Ndio maana aliitwa kuhani, lakini ni mfalme. Tofauti na wafalme wa siku zile, hawakuruhusiwa kumkaribia Mungu. Ilibidi kwa mambo yahusuyo kumkaribia Mungu aweko mtu mwingine aliyeitwa kuhani. Lakini wewe ni kuhani tena wa kifalme. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10 ndivyo unavyosema, wewe ni mfalme mwenye neema kikuhani, ni kuhani wa kifalme. Na kwa sababu wewe ni kuhani wa kifalme, ili ufalme aliyoukusudia Mungu upanuke, himaya yake ipanuke. Na hili ni swala la aina mbili, kuhusu maisha yako, namna Mungu alivyokusudia, na kuhusu yale anayotaka Mungu yafanyike duniani kupitia wewe, yatapanuka ikiwa kila mwaka unatoka kwenda vitani. Ni lazima utoke kwenda vitani. Hebu sema, lazima nitoke kwenda vitani. Lazima nitoke kwenda vitani. Nisikae Yerusalemu. Nisikae nyumbani. Nisikae kwenye kiti changu cha uzembe. Ndiyo, kuna viti vinaitwa lazy chairs. Yaani unakaa unakuwa na raha. Kama siku moja Mheshimiwa Rais alikuwa kwenye bembea akapigwa picha. Hiyo rais mstaafu Kikwete alienda kule Colombia.
Akaona bembea sijui ilimpendeza sana, akaamua kukaa na waandishi wa habari wasivyo na dogo kukaa kwenye viti vya uzembe. Sio wakati wa kulala kwenye magodoro makubwa, ni wakati wa kulala sakafuni, ni wakati wa mikesha, ni wakati wa mifungo. Tunafanya vita kwa njia ya maombi. Waefeso sura ya 6, maneno ya Paulo yako wazi kuanzia mstari wa 10. Hatimaye iweni hodari katika Bwana na nguvu za uweza wake, mkapate kushindana. Na kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Kwa hiyo tunazo vita tunazopigana kupanua himaya. Ni mwimbaji, unapanua himaya kwa maombi ya vita. Ni mhubiri, unapanua himaya kwa maombi ya vita. Ni mfanyabiashara, unapanua himaya kwa maombi ya vita. Ni mke wa mtu, unapanua himaya kupendwa kwako kwa huyo mume kwa maombi ya vita. Una mke asiibiwe, panua himaya kwa maombi. Una watoto, panua himaya ya ulezi wako na neema ya Mungu juu yao kwa maombi. Una chochote kinachokufanya uwe na jina hapa mjini, kitengenezee nafasi kupitia maombi. Amua kupumzika, utaona kilichomtokea Daudi. Hakutoka kwenda vitani. Kwa mujibu wa nabii Nathan, ukisoma sura ya inayofuata na inayofuata utaelewa walikuja wageni. Wageni wakamtembelea Daudi. Mara nyingi katika mambo ya vita, mgeni anakuja kirafiki, bado ni adui. Katika simulizi za zamani za Ulaya huwa kuna story inazungumzwa juu ya kitu kinaitwa Trojan. Trojan ni simulizi ya watu waliokuja kama rafiki wakiwa na gari fulani la farasi. Gari lenyewe la farasi likaitwa Trojan na wageni wenyewe wakaitwa Trojan. Wakaja kwenye dola fulani iliyokuwa na nguvu sana za kijeshi, iliyokuwa imejizatiti, imezuia ulinzi kote, lakini wakaja ni wageni, kumbe ni maadui. Kwa hiyo Daudi alitembelewa na wageni. Kwa sababu ni wageni, huweki kizuizi. Wakaingia. Walivyoingia, kumbe ndani ya hilo gari la farasi wako maaskari. Wakapata kushindwa kwa mara ya kwanza, wakati ni dola yenye nguvu. Daudi ni mtu aliyekwenda kila mahali anashinda kwa uwezo wa Mungu. Daudi alipakwa mafuta na ndiye mfalme pekee katika Israeli aliyefanya himaya ya Israeli iwe pana, ifike mbali, mipaka yake iwe mikubwa. Daudi. Lakini zamu hiyo hakutoka kwenda vitani, akatembelewa, na waliomtembelea walimfanya alale na mke wa jirani. Waliomtembelea wakafanya amuue mume wa huyo mwanamke. Waliomtembelea wakafanya dola yake iharibiwe. Akatokea mtoto wake mwenyewe wa kumzaa akamwasi. Wale waliomtembelea wakafanya nyumba yake ikaharibika, ndugu wakaanza kuinukiana, wakafanya wake zake 9 wakabakwa mbele za watu wote. Hakuna, ni kitu cha ajabu, hakuna mtu amewahi kufanya haya mambo. Hata hao wanaopenda kutenda kumfurahisha Ibilisi hawafanyi hadharani, lakini huyo kijana alifanya mbele ya watu wote, tena darini, ili watu wote waone. Yote hayo ni matokeo ya Daudi kutokwenda vitani, na dola yake ikawa na misukosuko, kukawa na uasi.
Kukawa na watoto kufa, kukawa na mambo mengi yalitokea. Na Nathan nabii akamwambia ni kwa sababu ya lile tendo lilolitenda. Lakini lilitokeaje? Mstari wa pili lilitokea. Mstari wa kwanza umesema hakwenda vitani. Mstari wa pili akafanyaje? Akaenda, akatoka kitandani kwake, akapanda juu ya dari ya nyumba yake, akamwona mwanamke anaoga. Na yule mwanamke alikuwa na maumbile mazuri. Daudi akavutiwa, tamaa zikamjaa, akamtenda Mungu dhambi. Na dhambi ile ikampeleka kwenye moja baada ya jingine baada ya jingine, na ndio iliyoharibu familia yake, na ndio iliyoharibu ufalme wake. Usiache kwenda vitani wakati wa kwenda vitani. Mwambie mwenzako, nenda vitani. Na vita vyenyewe ndio hivi, tuko kwenye maombi. Mimi nashangaa kwa nini tunawaita mje kwenye maombi hamji. Hamwelewi kwamba hii ni vita. Tunapambana ili familia yako ikae inavyotakiwa kukaa, ili biashara yako ikae vile inavyotakiwa kuwa. Wewe mwenye huduma, huduma yako ifike ilikotakiwa kufika. Wewe mwenye watoto, watoto waweze kuwa vile wanavyotakiwa kuwa. Mlioko shuleni, akili iwe sharp. Sasa hivi kuna familia moja tunahangaika nayo, lakini najua Mungu atafungua. Yaani wana kijana wao amefeli mtihani wa form 2, lakini ndiye aliyekuwa anapata 90, 80. Sasa namna alipofeli tu, akili ni kama vile zimefyatuka. Mapepo yanapopanda yana maneno mengi yanayozungumza. Baadhi ya mambo yanayonenwa inawezekana yakawa na ukweli, lakini yote hayo yanatokana na kwamba wakati wa mwanzo wa mwaka hatupati muda wa kuomba. Kwa hiyo unaweza ukashangaa, yani huyu mwanangu ana akili kabisa, amefelije form 4? Mwanangu huyu ana akili kabisa, amefelije form 2? Mwanangu huyu ana uwezo, inamshindaje ndoa? Yani mpaka unamwona mkwe wako, yani umhurumie tu. Mtoto wako akili lala, bongo lala, tabia zenyewe za ajabu ajabu, hata binti aposema hamtaki, yani wewe mwenyewe unakuwa unasema kwa kweli, hata ningelikuwa mimi ndio baba yao huyu, nisingekaa naye. Kweli huyu mwanangu hafai, anamtesa huyu binti, lina tabia za ajabu ajabu. Lakini ni kwa nini ni mtoto wako awe hivyo? Unapaswa kuwa kwenye maombi kila mwanzo wa mwaka na kila wakati mwingine wowote unaopata nafasi. Lidai neno la Mungu la Kumbukumbu la Torati 7:12, uzao wako utabarikiwa. Kwa nini una watoto wanakupeleka tu Central? Hiyo ndio malipo unayoyapata kila siku. Central ameiba sabufa ya watu, ameiba, alikuwa amekuta sufuria linapikwa la ubwabwa, ametoka nalo. Huyo ndio mtoto wako. Amekamatwa anavuta bangi. Kwa nini awe ni mtoto wako? Sasa haya mambo nayasema jamani, nayasema kabisa kutoka moyoni mwangu kwa unyenyekevu. Unapoona Mungu amemsaidia mwingine ni neema, lakini inawezekana pia na wewe kuna kamlango ambako unakaachia wazi. Sasa usikaachie, tupo kwenye maombi, na usiogope hata kama kuna matatizo. Tunavyoendelea kulia mbele za Bwana, Bwana atafungua mlango, Bwana ataponya, Bwana atatenda. Hebu sema amen. Sema tena amina. You need to pray. Huu nimetoa kama mfano tu, lakini yako mambo mengi tunayohitaji neema. Tunahitaji neema ya pamoja kama kusanyiko. Tunahitaji neema ya pamoja kama familia. Tunahitaji neema ya mmoja mmoja. Tunaipata wapi? Kwenye maombi. Hivi kwa mfano, wale ambao umeolewa, Miaka inaendelea kupita, huna mtoto. Unafikiri ndivyo Mungu alitaka? Unataka watoto watatu, lakini unako katoto kamoja tu. Unadhani ndivyo Mungu alitaka? Una shughuli zako za uchumi huwa hazipanuki, kila na pesa tatizo. Hujawahi kuwa na fedha zikaongezeka zikaongezeka mpaka zikae bila hazina kazi. Hamna. You need to pray. Hata kama mnaambiwa na watu sio kwamba pesa zinakuja kwa maombi, ni kweli fedha zinaweza zisije kwa maombi, lakini hizo shughuli unazofanya zinashindwa kuleta fedha kwa sababu yuko azuiaye na wewe humzuii. Unaweza ukasema amen. Unaweza ukasema amina. Unaweza ukasema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako kama unanielewa. Wakina mama kigelegele, wakina baba na vijana kimluzi. Maana wengine nashangaa hata mluzi wao hawajui kupiga, na vyenyewe sijui, na vyenyewe ni mapepo pia. Inakuwaje mluzi huwezi kupiga? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono, sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya userious wa maombi tutakayokuwa nayo wiki ijayo, ni kama tulivyokuwa na serious ya maombi ya wiki hii. Nikaelekeza na maelekezo, kumbe watu huwa hawafuati lile group letu. Jamani, kumbe huwa hamwangalii lile group. Mimi najua natoa maelekezo, watu mnaangalia. Sijui ni kweli kwamba wote mna visosadu, lakini basi mwaka huu kwa ajili ya Bwana, hebu tafuta simu. 70,000 tu inatosha kupata simu, sio kiswaswadu, simu 70,000. Punga mkono ili uitumie kwa kazi ya Mungu. 70,000. Halafu unafuatisha maelekezo anayotoa mchungaji kwenye group. Sasa tukapoteza hicho, lakini tulikuwa kwenye maombi. Mwongozo unaonyesha tunaombea familia. Mimi nikaamini kwa sababu ni mambo ya familia, watakuja wakina mama, watakuja watoto, watakuja wakina baba, watakuja vijana, lakini konolilo hawajatokea. Sasa naamini wiki hii tutakuwa kwenye maombi mazuri. Wiki iliyopita nilipotangaza sikueleweka kwa sababu huwa hamsikilizi vizuri. Naomba usikilize vizuri. Kesho Jumatatu mfungo wetu utakuwa wa saa 12. Kwa utafungua jioni kwa kikombe cha uji na utakula chochote unachopenda kula. Lakini kwa kuwa kamfungo ketu kanakuja katakuwa karefu kidogo, wanashauri wataalamu wa lishe unakula kitu chenye roughage kidogo tu, kama kwa mfano mahindi ya kuchoma au ya kuchemsha kidogo tu unakula, au kitu kama njegere, hiyo kesho. Lakini baada ya hapo, ninaomba uwe mwaminifu, ni kwa faida yako mwenyewe. Tutakuwa na mfungo wa saa 48. Mfungo wa saa 48. Naomba upige miguu chini, piga piga miguu chini. Naona watu wanalala. Hivi kweli unalala saa hizi? Piga piga miguu yako, sema haleluya. Ukiona mwenzako analala unamgusa. Hii ni kwa ajili ya kumsaidia kumwokoa asinyakuliwe. Haleluya. Maana wakati wa kunyakuliwa bado, asinyakuliwe kabla. Haleluya. Kwa lakini Jumanne na Jumatano mfungo wetu ni wa saa 48.
Sema saa 48. Kama utaweza, usile chochote Jumanne usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Jumatano uje ule jioni. Zitakuwa hazijafika 48, lakini tutafungua Jumatano jioni. Jioni ile utakunywa kikombe cha uji na vitu vichache, vyovyote tutakavyoona. Baada ya hiyo siku, siku inayofuata Alhamisi, hatutakula kitu, tutakunywa tu kikombe jioni. Ni kile kikombe ndio kwa lengo la kukusaidia unayeona huwezi kupeleka mpulula, lakini anayeweza kupeleka mpulula apeleke. Alhamisi utakula jioni ya Ijumaa, lakini kila siku jioni kukutia nguvu, mimi nitakuwa nimeandaa uji. Unaweza kunywa uji na kusihi unywe tu kikombe hicho cha chai cha uji basi. Kwa wale wanasema uji hawawezi, basi utaandaa mtori nyumbani kwako. Mtori unywe kikombe, sio bakuli wanavyofanya Wachaga. Kikombe cha uji. Lakini elewa, unavyofanya haya yote unaelewa ulikuwa uwe mfungo wa kutokula chochote kuanzia Jumanne mpaka Ijumaa jioni. Haya nayaweka kwa sababu ya ubinadamu, nikielewa kwamba wengi hatuna mazoea ya mifungo. Sijui tumeelewa? Kwa hiyo uwe mwaminifu na kunywa tu kikombe jioni. Ukiona siku ya pili au ya tatu unalegea, ndipo utakunywa asubuhi tena kikombe cha uji. Kikombe sio bakuli, na kipimo ni kikombe cha chai asubuhi, uji ama mtori. Sio kwamba unywe uji halafu unywe tena na mtori siku hiyo hiyo. Ni kikombe cha uji tu au ni kikombe cha mtori tu. Ila wanawake wajawazito, you are exempted. Wanawake wanaonyonyesha, you are exempted. Lakini tafuta namna yako ya kwamba unapunguza ulaji ili uwe mbele za Bwana kwa kufunga. Na wote wanaume na wanawake wenye umri mkubwa, tayari miili imeshachoka. Lengo la kufunga ni kufanya mwili upungue nguvu ili roho ipate nguvu. Kwa sababu ya umri, miili tayari imechoka. Utajua wewe namna gani utakuwa kwenye maombi huku ukiwa unashiriki mfungo, kwa sababu mfungo wenyewe nao una thawabu. Watu wengine mmedanganyika na mafundisho ya watu wasiojua mambo ya rohoni. Oh, kama una shughuli nyingi, hupati muda wa maombi, usifunge kwa sababu utakuwa tu unashinda na njaa. Uongo. Funga hata kama uko kazini masaa 24, funga. Mfungo wako unakupa thawabu ya kuyafanya maombi yawe na nguvu. Unajua mfungo unakutenga na dunia na maombi yanakuunganisha na mbingu. Kama huwa huelewi mafundisho yote nayoyasema, basi elewa hivi: mfungo unanitenganisha na dunia na unaniunganisha na mbingu. Hebu sema, usisahau. Sema tena. Umeelewa? Kwa hiyo ni lazima ufunge. Na mfungo ni dawa ya kutokuamini. Ukiwa kwenye mfungo, sauti ya Mungu kuisikia ni rahisi. Kwa hiyo unakuwa na imani, kwa maana imani ni kusikia neno la Mungu. Ukilisikia neno la Mungu, imani yako inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, maombi yetu Yanaelekeana kama tulikuwa tunaomba wiki hii. Kwa hiyo njoo kanisani na familia, na kama hutaweza kuja na familia, njoo na picha zao, utaziwakilisha madhabahuni pamoja nao. Tutakuwa kila siku hizo nilizosema tunapiga magoti hapa madhabahuni kumwita Mungu, huku tukilia mbele za Bwana kwa ajili ya uzao wa matumbo yetu, kwa ajili ya waume zetu, kwa ajili ya wake zetu, kwa ajili ya maisha yetu na wokovu wetu. Njoo tuombe pamoja. Nimesema watu wenye umri mkubwa utajua unavyofanya. Usijiweke kwenye jambo ambalo baadaye itakuletea shida. Tunakuja kukupeleka hospitali umezidiwa. Hapana. Lakini watu wengine wote tufunge. Na vijana na washangaa kweli. Hebu sema mhm. Kwani na washangaaje? Najua vijana mna mambo mengi mbele, sio kama sisi. Yaani watu kama sisi tukipewa neema labda ni miaka 50. Lakini sana sana 30, 20 mbele. Sasa ninyi ni vijana mna mambo mengi mbele, halafu eti mnajidekeza, kuomba hamtaki, kufunga hamtaki. Yaani ukimwangalia kijana unaona tu huyu hajafunga. Yaani unaelewa kabisa hajafunga. Halafu unamtaka Mungu. Jamani, mtakeni Mungu na nguvu zake. Mmeshawahi kusoma andiko hilo? Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 na mstari, Biblia inasema mtakeni Mungu na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 11, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Ndio maana si ajabu vijana wa sasa hivi mnafunga ndoa mwaka huu tu, huwezi kukaa na mke kwa sababu mnaanza bila maombi. Maisha yenu mengi hayana ushuhuda mbele za Mungu because you are not praying. Watu waliookoka wanategemea nguvu ya Mungu. Sasa utaipata wapi? You are not praying. Please pray. Jamani, muombe. Yaani hakuna shortcut. Kama ni wokovu lazima uombe. Nimeshasema, narudia tena, kama wewe unajua umeokoka, omba. Lakini unajua hujaokoka, acha kuja kanisani, nenda kwa waganga kwa sababu utapata shida. Nenda kwa waganga uchanjwe chale, utembee na hirizi, upewe na pembe la kutumia ili mambo yako yakae vizuri. Lakini unataka Mungu, usiwe Mungu na dunia pia, utapata shida. Hapa mjini shule hii utapata shida kijana. Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi ukiniambia mimi nimeona wokovu na acha, nimeamua kwenda kwa waganga, nitakuelewa. Kwa sababu hujui nguvu ya Mungu. Lakini upo kanisani, maombi ni lazima na kufunga ni lazima. Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo. Siku moja nilikuwa naongea na Dr. Tumsifu, akawa ananielezea juu ya rafiki yake mmoja, majina yako kapuni. Akasema yule bwana amechanjwa chale. Kwa nini alijua? Kwa sababu ni rafiki yake. Mgongo wote umejaa chale na anafanya biashara ya fedha. Ukikopa huwezi kulipa mpaka achukue nyumba yako. Ukikopa huwezi kulipa mpaka achukue gari lako. Ukikopa huwezi kulipa mpaka ulichoweka rehani kichukuliwe. Halafu wewe upo tu unafanya biashara, hakuna nguvu yoyote inayokutegemeza. Mganga wako nani? Nguvu ya kukusaidia iko wapi? Halafu maombi hutaki. Unafikiri tu ile ya kusema nimeokoka, Yesu ni Bwana inatosha. Waulize wenzako, analala nje, analala ndani, anashangaa yuko nje pamoja na ulokole wake. Ndiyo hivi hamuelewi ninachosema? So you need to pray. Msifanye Mungu wetu aonekane kama sio Mungu kwa sababu hamzifuati kanuni. Tuzifuate kanuni. Baada ya maelekezo hayo tumeelewana.
Na najua hutachukia na kuambia kwa upendo. Sasa kesho tutaonana hapa, uje kanisani. Visingizio, sina nauli, lakini ukiwa na kakozi kokote tu, vingine hata viwasaidii maishani. Kila siku nauli unaenda, bodaboda unaenda, hata vikusaidii sana. Lakini kanisani, na hapa natoa semina kali kila siku 20 minutes. Semina kali sana ya maisha yako kukaa vizuri. Sasa njoo, usijidekeze, njoo. Hakuna sababu ya kutokuja. Please come. Halafu Mungu atafanya kitu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka mimi niwe mchungaji wako? I need progress. Niwe naiona kwenye maisha yako. Progress kiroho, progress na katika maisha ya kawaida. Nimuone Mungu akionekana kwenye maisha yako. Tufurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja unipigie simu, mchungaji, niko hapa uwanja wa ndege Msalato, nimenunua ndege nije kubariki. Namshukuru Mungu. Unipigie simu, niko huku Mtwara, nimenunua meli ya mizigo itakwenda kwenda Dubai na kurudi. Ninamshukuru Mungu, tunakwenda pamoja, tunakwenda kubariki meli. Nataka hivyo. Uniambie mchungaji, nimenunua semi trailer 5, njoo uzibariki. Nataka kuanza biashara ya nini? Ya usafirishaji. Mchungaji, nimenunua mabehewa, serikali imeruhusu watu kununua mabehewa, watumie hii reli iwe inatumika masaa yote 24. Nimenunua mabehewa 10, njoo mchungaji uyabariki. Nataka hivyo. Mpaka kanisa linakuwa linahitaji milioni 1 tu, tunahangaika milioni 1 tu, wakati mtu mmoja tu angesema mchungaji, usiwasumbue watu, mimi nitatoa hiyo milioni, cheki hii hapa. Milioni 100, cheki hii hapa. Milioni 200, cheki hii hapa. Nataka tuwe hivyo. Mbona watu wa mpira wanatoa kwa ajili ya mpira tu milioni 400? Mpira kufukuza upepo, yani kufukuza upepo, wanatoa mapesa. Halafu wewe unafanya kitu cha kufanya watu waokoke, hatima za maisha yao zibadilishwe, kazi za ibilisi zivunjike. Sasa unataka ufanye, pesa hamna. Is that right? Hebu tuseme sio sawa. Sema sio sawa. Na kwa hiyo nitasimama. Kieleweke kama haya wanayoyasema kwenye Biblia ni kweli ama ni uongo. Nitasimama. Sasa utatuambia ni uongo ni ukweli wakati ufanye anayotakiwa ufanye. Umekaa tu kama vile zezeta. Ndivyo inavyoonekana kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu hufanyi unaotakiwa kufanya. Kusoma Biblia husomi, kuhudhuria ibada huwe hudhurii, kusifu wakati wa kusifu uko mvivu mvivu tu. Tunaomba uko mvivu tu. Sasa mbingu zikiangalia sisi zinasema huyu ni zezeta. Kanisani huwezi kwenda mpaka ubembelezwe. Jamani, twende kanisani. Mahubiri yakitolewa unachagua haya mazuri, haya mengine alikuwa ananikwaza, alikuwa ananisema mimi. Sasa kama neno la Mungu linahubiriwa lisikuseme ni neno la Mungu? Jamani, tuwe wa kweli. Neno la Mungu lisilokusema ni neno la Mungu? Neno la Mungu lije pesi kuyajua mawazo ya mtu. Litajua unataka kwenda kujiua. Wewe mama usiende kujiua. Linajua usiende huko unakotaka kwenda, unadanganyika. Ni neno la Bwana. Hicho ulichokuwa unafanya jana sio sawa, ni neno la Bwana. Sio lazima wengine unabii tuliopewa sio kukuita njoo hapa, Bwana anasema hivi na hivi. Haya mahubiri nayohubiri ni unabii. Bwana aliniita kuwa nabii pia. Haya maneno nayozungumza, wewe tu husikilizi vizuri. Uko unabii kwa ajili ya pesa yako, uko unabii kwa ajili ya ndoa yako, uko unabii kwa ajili ya shule yako, uko unabii kwa ajili ya huduma yako. Unakuja hivi hivi na hili neno nalolisema kila siku kwenye madhabahu hii. Hili kanisa hampungukiwi chochote. Mnachopungukiwa ni kumwona huyu wa kawaida. Hicho ndicho mnachopungukiwa. Na Mungu yani mambo ambayo Mungu alikuzuia kuyafanya maishani mwenu, baadhi yenu yatachelewa kwa sababu ya kumwona huyu mtu wa kawaida.
Lakini mimi nimetumwa na Mungu kwa ajili yako. Chochote unachokihitaji Bwana atakupa. Kwa kinywa changu, kwa mikono yangu, baraka za Bwana niko nazo. Hebu sema amen. Sema tena amen. Yaani huyu amenielewa, wengine bado hawajaelewa. Mungu akubariki sana my daughter. Bwana Yesu asifiwe. Leo ujumbe wangu unasema kurejesha vyote. Wewe unatoka kwenda kuvirejesha. Sasa unavyoenda kuvirejesha, umelay claim, umeweka dai. Sasa unarejeshewa vyote. Unarejeshewa vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unarejeshewa. Daudi katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30, Biblia inasema hivi. Mstari wangu wa muhimu katika hili fundisho ni mstari wa 19. Lakini tutaanza mstari wa kwanza kwa sababu wengine huwa hatusomi Biblia, sasa tuweze kusaidika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuanze kusoma, nitakuwa nasoma mimi na wewe ukiwa unaiangalia Biblia yako. Nikiwa nachombeza vitu vidogo vidogo vikawa vya muhimu unaviandika. Neno la Mungu linasema, ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hawa Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto. Unajua adui shetani kwa mujibu wa Yohana sura ya 10 na mstari wa 10 ni mharibifu, ni muuaji na pia ni mwizi. Waliuchoma moto, maana yake waliharibu mji. Kisa Daudi. Unajua ukipakwa mafuta unakuwa adui wa watu. Ndio hapo unakuja kuona ujinga wa watu. Oh, mnayotuambia mafanikio tu, hamtuambii mambo ya kwenda mbinguni. Sawa, kwa akili yako ndogo unadhani hayo mambo yanayozungumzwa hayakuhusu. Ninaelewa kuna ku exaggerate, lakini sikia, mafanikio kwa maana ya neno la Mungu kukufanikisha katika maisha ni muhimu sana. Hujaona watoto wanaiba mitihani na wazazi wao wanawasaidia? Na kama ameokoka maana yake ataikosa mbingu kwa sababu ya jambo hilo. Hujaona watu wanatoa rushwa ili wapate kazi? Na kama ameokoka maana yake ataikosa mbingu kwa sababu hiyo. Hivi hujawaona wasichana wanavyoanguka kwa sababu tu ya chips na kuku? Lakini angelikuwa na fedha zake angeweza kwenda hoteli kubwa yoyote Tanzania hii akala na kunywa kwa fedha zake mwenyewe. Simu tu ya 700,000, 500,000, ya milioni inawafanya watu wanamkosea Mungu, hujui. Kwa hiyo maisha yako kufanikiwa kwa nguvu ya Mungu ni muhimu, ni sehemu ya wewe kukaa na Mungu vizuri. Baba mmoja alikuwa anafanya biashara, biashara hazifanikiwi. Akawauliza wenzake, ninyi wenzangu vipi? Wakamwambia njoo tukuonyeshe. Walichomwonyesha wakamwambia, leo hii usiku chukua mayai mawili, tutakwenda ziwa Tanganyika. Yanayoendelea mnajua. Maana yake alienda kuonyeshwa kutumia nguvu za majini. Maana kule ndani ya maji, yawe ya bahari, yawe ya ziwa, yawe ya mto, huko ndani hukaa viumbe vinavyoitwa majini. Roho zikaazo kwenye maji zinaitwa majini. Na watu wengi wanafanya mambo yao kwa nguvu hizo. Sasa ukishaokoka, hizo nguvu hupambana na wewe ili tu urudi uanze kupiga magoti kwenye madhabahu yao.
Ukoo wenu wana miungu walioiabudu. Kutokufanikiwa kwako kunasababishwa na hiyo miungu. Sasa umekuwa Mkristo, huiabudu, huitoi sadaka, ndiyo maana mambo hayako kama yalivyo. Sasa kwa hiyo utaelewa moja kwa moja kwa nini lazima uombe na mafanikio, uamini kufanikiwa. Ukisema mimi ni mbinguni tu, basi duniani kutakuwa na mateso na mbingu hutaiona, kwa sababu unashindwa kulipa kodi. Lazima utaanza kusema uongo. Mwenye nyumba wangu utakulipa kesho, wakati unajua kabisa huna pesa. Huo si ni uongo? Utaanza kujificha. Huo si ni uongo? Na hapo Mungu hatukuzwi. Lakini hii imani inayokupeleka mbinguni inaweza kukupa kutawala na kumiliki hapa hapa duniani. Amesema kwa damu wamenunuliwa kuwa wa Mungu, halafu kwa damu hiyo wamefanywa makuhani na wafalme, nao wanamiliki juu ya nchi. Hebu sema wanamiliki juu ya nchi. Huwezi ukasema unamiliki juu ya nchi unashindwa kulipa kodi ya nyumba. Unamiliki juu ya nchi unashindwa kuwapa watoto chakula. No, huwezi ukasema unamiliki. Ni kweli haitakuwa ghafla binivu, lakini hatua kwa hatua tutaona neema ya Mungu ikikuinua. Nimesema tutaona neema ya Mungu ikikuinua. Unavyoitika ndio muungano wa roho yako na roho yangu vinaelewana, halafu kwa sababu I'm connected utapokea nilichokipokea kwa ajili yako. So be careful. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani kazi yake ni kuharibu. Anaharibu ndoa ili umkose Mungu kwa sababu ya ndoa. Anakuchelewesha kuolewa ili umkose Mungu kwa ajili ya kuolewa. Anakuharibia biashara ili umkose Mungu kwa sababu hiyo. Anakuharibia chochote kwa lengo hilo hilo moja. Neno la Mungu linasema nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo. Wamewachukua mateka. Kazi ya Ibilisi sio kuharibu tu, kazi ya Ibilisi ni kuiba. Wakateka mateka. Hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Sikia, chochote kilicho chako kilichokusudiwa na Mungu kabla hujazaliwa, wewe utakuwa 1 2 3, utamiliki 1 2 3. Haviwezi kwenda kokote, vipo na viko salama. Ni kama Yusufu alivyokuwa. Baba yake alidhani amekufa, lakini alikuwepo, yuko hai. Na vitu vyako vipo, ila kuna mtu mwingine anavienjoy kwa sababu ya ujinga ulionao wewe. Jamani, ujinga sio tusi, yani ni kutokuelewa. Kwa Kiingereza ni ignorance, kutokujua jambo, kutokuwa na ufahamu kuhusu jambo fulani ndio ujinga. Kwa sababu Watanzania tunatumia neno ujinga kama tusi. Ninavyosema hivyo mnajisikia vibaya. Namaanisha hujui kitu kwenye eneo hilo, ndio maana hufanyi jambo 1 2 3. Ndicho anachomaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amina. Sema mchungaji tuambie. Bwana Yesu asifiwe. Shetani amekusudia kuiba. Zamani ulikuwa na uwezo wa kuuza vitu. Hata ukipewa kanga 20 unaziuza siku moja. Hata ukipewa vitenge 200 unavimaliza kwa wiki. Na kwa hiyo ukawa na pesa kwa sababu na neema ya kuuza. Mwisho umekuwa na duka, sasa duka halina wateja. Nini kimetokea? Kuna kilichoibiwa. Ulikuwa unaweza kusoma shule ukafaulu A, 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 lakini siku hizi hata si unahangaika. Kuna kitu kimeibiwa. Ulikuwa ukiimba uwepo unashuka, lakini siku hizi unahangaika Majasho tu ndio yanayotoka, lakini uwepo wa Mungu hamna. Kuna kitu kimeibiwa. Ulikuwa ukisimama hata ukisema tu haleluya, kuna jambo linatokea. Sasa hivi hamna. Kuna nini kimetokea? Kuna kitu kimeibiwa. Ulikuwa unaweza kuota ndoto za kinabii, lakini siku hizi hamna. Kuna kitu kimeibiwa. Ulikuwa unaweza kutabiri, unajaa roho unatabiri, sasa huwezi. Kuna kitu kimeibiwa. Unasoma maandiko unaelewa, unaweza kuwafundisha mpaka wenzako, lakini siku hizi ukianza tu kusoma Biblia nalala. Ile ukikaa kuangalia TV, Bongo Star Search, jamani yule, mpaka usiku wa manane, siku kama siku ya ushindi unakesha. Pale nyumbani kwangu watu walikesha siku moja mwaka jana, Bongo Star Search, siku hiyo ndio anatawazwa mtu atakayeshinda. Watu walikesha wanaangalia tu. Yangekuwa mahubiri wangekesha, nani anaweza? Hey. Lakini nataka nikwambie hiyo ni ishara ya kuibiwa kitu. Uko busy na mambo mengine, lakini ya Mungu hapana. Kuna kitu hapo kimeibiwa. Mwambie mwenzako shtuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namna ya kuliangalia jambo hili ni kuliangalia ambavyo huwa nakwambia Mwanzo 1 imesema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Hebu yaangalie maisha yako vile yanavyotakiwa kuwa. Ndio hiyo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Lakini mstari wa pili ndio hayo maisha unayaona sasa, nayo nchi ikawa ukiwa. Unaoona ukiwa kwenye maisha yako umepandwa na shetani. Utupu umepandwa na shetani. Eti una chumba hakina hata kochi, wakati ulitakiwa kuwa na nyumba ya vyumba 4 yenye kila kitu ndani. Hayo ndio maisha yako. Halafu eti unaishi peke yako, wakati ulitakiwa kuwa na mume, ulitakiwa kuwa na mke. Hayo yanayopungua ndio utupu, na umepandwa na shetani. Mambo yako hayana mpangilio. There is no order. There is chaos. Ndio huo ukiwa. Mambo yako hayako sawa. Hata watu hawakuelewi. Wanakuangalia mambo yako, mbona hueleweki? Uko kanisani hueleweki. Uko kwenye shughuli zako hueleweki. Upo upo tu. Wewe ni vipi? Hebu muulize mwenzako, mbona hueleweki? Kwa sababu unaamua kuimba siku mbili umeshaacha. Unaamua kuuza viazi siku mbili umeshaacha. Unaamua kuuza mitumba siku mbili umeshaacha. Unaamua kwa kanisa hili siku tatu umeacha. Unaenda kanisa lingine siku 5 unaacha. Mwisho utaishia Mabonde Kuinama Fellowship International. Kinachokufanya wewe unakwazika hapa kanisani kweli, hapa kanisa hili unakwazika ni kitu gani? Kila siku linazungumzwa neno la kweli, na tunajitahidi kwa uwezo wetu kukupenda, halafu eti unakwazika. Unataka kwenda wapi? Sio kwamba una roho ya kuwa kama tenesi inayodunda dunda, haiwezi kukaa sehemu moja. Mwambie mwenzako, hebu shtuka basi. Kote huko umepita kwa sababu Mungu alikuwa anakuita. Sasa hii iwe destiny. Kaa, tulia, mtumikie Mungu. Usidunde tena unakwenda kwengine tena. Mwisho utafikia mikono mibaya. Sasa hivi Tanzania yetu sio kama ya miaka iliyopita. Hata wanaosimama nyuma ya mimbari kama mimi, wengine ni wachawi kabisa. Mtaenda kukutana na mambo ya ajabu huko, mtashangaa. Tulia, hicho unachotafuta nini? Chote kipo. Fuatisha tu maelekezo. Kila unachotafuta kipo.
Fatisha tu maelekezo. Halafu ni salama sana kuwa na mtu unayemjua kuliko kuwa na mtu usiyemjua. You know me, nimekuwa hapa Dodoma miaka 30. Maisha yangu wengine hapa mnayajua yalivyo. Siwezi kukudanganya chochote. So you know me. Kaa na mtu unayemjua. Unaenda kwa watu ambao huwajui, ndio maana unawapa moyo wako kwa sababu tu huwajui. Sasa kesho you'll be disappointed. Tulia, mwambie mwenzako tulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Shuhuda wanazokuambia wenzako zitoshe kukuambia ninachotafuta pia nitapata. Hakusimama mama mmoja hapa, and we have never staged any miracle. Hatujawahi kuigiza na kutengeneza muujiza wa kutengeneza. Hakuwahi kusimama mama mmoja hapa ambaye Benjamin Mkapa walimwambia you have a rare disease, lazima uende kwa specialist Muhimbili na una uvimbe wa kilo 5. Tulimwombea hapa, uvimbe uliyeyuka na ule ugonjwa kule daktari alikwenda kuthibitisha hana. Tumeombea wengi mambo ya ajabu ajabu. Hakusimama mama mmoja hapa akawaambia alipoteza mimba na akaambiwa damu yake na ya mumewe hazipatani, lazima achome sindano. Nikamwambia achana na masumbufu hayo, Bwana anawapa mtoto. Wewe mwanaume unataka nini? Nataka wa kiume. Wewe mwanamke unataka nini? Nataka wa kike. Nikasema mnapata mapacha. The same month aliconceive yule mama akazaa watoto. Yule mama aliwaonyesha watoto wake hapa siku moja. We don't stage miracles. Ni miujiza ya kweli. Kama wengine wametendewa, na wewe utatendewa. I tell you, utatendewa. Huyu aliyekuwa anaimbisha hapa, Jen, hebu njoo. Tunakuwa tunazungumza kwa nani, kwa tunazungumza kwa tunaandikia mate wakati wino upo. We John, Jenny, please kimbia. Yaani Jen, unataka kuniambia siku hizi umezeeka? We bado mdogo, nilikukuta darasa la 4 wewe. Huyu hapa ushuhuda wa kweli. Huyu kuna wakati hivyo hivyo anavyosema akawa haonekani kanisani, sijui aliendaga wapi. Yeye mwenyewe anajua. Sasa baadaye akaja, wakati huo ameolewa, mwanaume wake alikuwa anaitwa Emmanuel kwa jina langu, wa jina langu. Yule Emmanuel huyo wakawa sijui ikatokea nini, ikawa mimba haingii. Akaja kwa maombi. Sasa akakumbuka alikotoka, akaja. Alivyokuja, wakati huu tulikuwa tunaanza kusali hapa, tulikuwa tunasali hapa ndio, lakini nilikuwa bado nakaa kule area A, karibu na shule ya shule ya wapi? Shule ya Umonga. Nikamwombea, kumbe mapepo ndio alikuwa yanamfunga. Halafu nikamwambia Mungu anakupa mapacha. Ulipata mapacha au kupata mapacha? Huyu anao mapacha. Wale mapacha walipatikana kwa neno nililolitamka. Sasa unachotafuta, asante my daughter. Unachotafuta ni nini? Chochote unachotaka Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungoje tutakapokuwa connected, we will speak something to you, na kitakuwa. Na neema hiyo haijaondoka, haijaondoka, inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo, inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unachotafuta ni nini? Tulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Si mdogo wake Sia amewaambia hapa kidonda kwenye titi kilivyopona, na ile ilikuwa ni hatua za mwanzo za kansa, lakini Bwana amefanya nini? Amemponya. Kwa hiyo hata wewe mwingine Mungu atakusaidia tu. Hakuna kisichowezekana. Nasema hivi, hakuna kisichowezekana.
Kwa sababu tu ya muda ningekufungulia simu. Watu tuliowaombea wiki hii kwenye redio wengi sana wanatoa ushuhuda walichotendewa. Tena hata redioni sikuweko, nimehubiria hapa hapa, lakini wamepokea na wakaandika message za kupokea kile ambacho Bwana ametenda. Magonjwa ya miaka mingi magumu. Kwa hiyo maana yake nini? Tulia tu, ila unachotakiwa fatisha maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani ana tabia ya kuiba, kuharibu na kuua vitu ambavyo ni vya kwetu. Sasa wewe unaweza pia ukawa huyajui maisha yako kwa sababu hujui mwanzo Mungu alikusudia nini kwa ajili yako. Lakini kujua ni hivi, wakati mwingine ukilala unajiona una maduka wala sio duka moja, unajiona una magari wala sio gari moja, unajiona una mme wa mzuri anayekupenda, lakini maisha unayoyaishi tofauti. Ukitulia sana ukaacha kujihurumia na kuwa na uchungu, unajisikia kabisa maisha yako sio hayo unayoishi. Maana yake Mungu alikusudia hayo maisha, ila yameibiwa. Kwenye huu ulokole watu wanadanganyika hivi, maadamu umeokoka huwezi kuibiwa chochote, huwezi kulogwa. Lakini nataka nikwambie hivi, ni kweli huwezi kulogwa ukiokoka, ila tuna watu waliookoka wavivu, wasiolichukua neno la Mungu kwenye maisha yao, wasilozisoma, wasioliweka kwenye maombi. Watu hao wanalogwa. Wana jina la ulokole, lakini nguvu ya Mungu ya wokovu haifanyi kazi maishani mwao. Na tunao wengi. Ndio maana unaona watu wameokoka lakini una mapepo. Kinachofanya wewe na mapepo ni nini? Hawasimami katika neno la Mungu. Hawasimami na wakaendesha maisha yao kwa imani. Sasa watu wa namna hiyo wanaweza kupata matatizo. Sasa Biblia inasema unaweza ukawa umeibiwa, na kimojawapo unachoweza kuibiwa ni utukufu wa hatima yako, kitu ambacho huko kwingine wanaita kuibiwa nyota. Hilo jambo lina ukweli. Watu wa theolojia wanasema maneno mengi, lakini ukweli katika maisha ya kawaida hilo jambo lina ukweli. Ukiwa mjinga wa kuwekewa mikono na kila mtu, unaweza kuibiwa hatima yako. Ukiwa mjinga wa kupokea zawadi zawadi na watu usiowajua vizuri, wengine nia yao ni kuiba hatima yako. Biblia inazungumza vizuri sana. Kulikuwa na mabinti wawili. Wale mabinti walikuwa ni makahaba. Ukisoma pale unaweza kusema ni story ya makahaba. Inazungumza juu ya kanisa. Wewe mtu uliyeokoka, lakini Mungu humtake serious, haui mwaminifu kwake. Mara unamtegemea Mungu, mara unategemea hiki, mara uongo, mara unategemea neema ya Mungu, mara unategemea rushwa, mara maana yake wewe sio mwaminifu mbele za Mungu, ni kahaba. Kazi uliipata kwa rushwa, kazi inaendelea kwa rushwa. Mungu haoni kama unamtegemea, wewe ni kahaba. Mume mwenyewe umempata kwa njia za ajabu ajabu, wewe ni kahaba kwa mbele za Mungu. Sio lazima wewe na wanawake au wanaume wengi ndio uitwe kahaba kwa mujibu wa Biblia. Ni kutokuwa mwaminifu kwa Mungu wako, unaitwa kahaba. Wale wanawake wawili ni uwakilishi wa waumini katika kanisa hata siku za leo. Wale wanawake, Biblia inasema walizaa watoto wakati mmoja, siku tu ndo zinatofautiana. Walipozaa watoto wao, kwa sababu ya shughuli za ukahaba. Unajua ukahaba ni kama ulevi, unaharibu akili. Unajua ukahaba unatumia nguvu. Mtu anayekuwa kwenye ukahaba akilala analala sana, kwa sababu ile shughuli inatumia nguvu sana. Kwa hiyo siku hiyo huyo mdada akalala akapitiliza, akajisahau, kama ambavyo watu wengi wamejisahau. Nenda kanisani, amejisahau.
Hajui maisha yake, ndio maana haendi kanisani. Ni wakati wa maombi. Yani Bwana amejisahau. Endelea. Nakwambia hivi, endelea. Anaweza mme wako akaibiwa, anaweza mke wako akachukuliwa, inaweza huduma yako ikaibiwa, inaweza uchumi wako ukaibiwa. Endelea kujisahau na vimafanikio vichache unavyoviona. Hukukusudiwa kuwa na kiwango hicho. Umeridhika na milioni 2, umeridhika na milioni 100. Mungu anataka kupeleka kwenye matrilioni, tena in terms of dollars. Wewe unaridhika na hivi chache ulivyoviona. Mungu ana hatima kubwa na wewe. Usijisahau, usijisahau. Sema mchungaji, tuambie. Usijisahau. Hicho unachokiona ni kidogo tu. Kuwa na mume isikuchanganye, simama na Mungu wako. Kuoa mke mzuri kila mtu anamsifia isikuchanganye, endelea kumtafuta Mungu. Kuwa na ajira ina malipo makubwa isikuchanganye. Kuwa na biashara inazaa isikuchanganye. Wewe endelea kusimama na Mungu. Wale mabinti wote walikuwa wamejisahau. Kwa sababu ya kujisahau, akamlalia mtoto, mtoto akafa. Ukijisahau, huduma yako yaweza ikafa. Ukijisahau, ndoa yako yaweza ikafa. Ukijisahau, una watoto lakini wanaweza kaharibika. Ukijisahau, biashara yako inaweza ikafa. Ukijisahau. Alivyojisahau, lakini baadaye alishtuka, akashtuka mapema kuliko mwenzake. Akasema, siwezi kuwa na mtoto maiti huyu, halafu mimi nisiwe na mtoto. Akaamua akachukua kale katoto akakapeleka kwa mwenzake. Yule mwenzake kwa sababu na yeye amelala sana, akamchukua mtoto. Kwa hiyo ameiba mtoto. Lakini katika kanuni za rohoni, katika kanuni za maombi, katika kanuni za deliverance, tunaita hicho ni satanic evil exchange. Ni mabadilishano ya kishetani ya uovu. Viko vitu kwenye maisha yako, ni ndoa yako imebadilishwa kwa sababu ulijisahau. Ni biashara yako imehamishwa kwa sababu ulijisahau. Ni huduma yako imehamishwa kwa sababu ulijisahau. Akashangaa, akashangaa, mbona alivyoamka huyu sio mwanangu, lakini kafa. Ni wangu huyu? Hapana. Nataka mpendwa, angalia maisha yako. Hayo maisha ulionayo unaridhika nayo? Kiwango cha fedha na uchumi ulicho nacho unaridhika nacho? Kiwango cha huduma unaridhika nacho? Na sisi wanachemichemi za uzima kwa ujumla, kanisa letu utukufu wake tunaridhika nao? Hali yetu ya kiroho tunaridhika nayo? Mchungaji Emanueli, unaridhika na huduma ulionayo? Mchungaji Catherine, unaridhika na huduma ulionayo? Wazee wa kanisa, Genya, Mandara, Rosi, unaridhika na hali ya kiroho ulionayo? Unaridhika? Unaridhika na maisha yako? Uwezo wako wa kuomba, ulipaswa unaweza kuomba masaa 2 non-stop, huwezi. Ulikuwa unapaswa uombe masaa 3, huwezi. Eti na wewe bado ni wa kwenda kukaa foleni, ungoje kupewa maji, unakwenda foleni upewe mafuta. Sisemi hayo maji na mafuta yana shida, lakini wewe sio wa kiwango hicho. Wewe ni wa kiwango cha kumwita Mungu wewe mwenyewe. Wewe ni wa kiwango cha kuwasaidia watu wengine. Hebu sema amina. Mtoto wako ana shida, mwite Mungu. Ndoa yako ina shida, mwite Mungu wewe mwenyewe. Kwani sababu ya kwenda kanisani kila siku ni nini? Ni ili uweze mwenyewe kuwa kuhani, uweze kwenda mbele za Mungu. Hebu sema amen. Sema tena haleluya. Sema haleluya. Wewe pia bado uko kwenye foleni unangoja kuombewa, wakati unaweza kuomba mwenyewe.
Wakati unatakiwa kuombea wengine, wakati umefika wakati wa kuwaombea wengine na kuwafundisha wengine neema, wewe bado unatafuta ninalogwa jamani. Kwa hiyo haya, chukua hili ni jiwe la kumua Goliati. Haya ni mafuta, sio ya kufanyaje, hii ni nini, na unalipa hela. Why? Why? Inaonyesha tu hujamjua Mungu. Na mwisho wa siku unaweza ukajikuta unaikosa hata mbingu. Kwa sababu wengine mtawakuta wale wanaosema lala hapo, vua nguo zote, sasa nakupaka mafuta kutoka kichwani. Utaanza kupakwa mafuta kuanzia kichwani, na wewe bado ni binadamu, na huyu anayekupaka mafuta tena ni chumbani, na yeye ni mwanadamu. Unapakwa mafuta kuanzia kichwani. Wengine ugonjwa wao kwa kichwani, akishaguswa tu anasisimka. Haya, unaanza kupakwa mafuta mpaka kwenye shingo, unaendelea kupakwa mafuta mpaka kwenye mgongo, mpaka kwenye kifua, halafu ile milima miwili na yenyewe inapakwa mafuta. Na hapa nakaa sana, nasema hapa ndio pepo lipo. Mwisho wa siku yalikuwa maombi, basi mnaanza kunena kwa lugha. Punga mkono wako, punga mkono wako, sema amina. Anayekwambia waziwazi na ukweli, si ndio mzuri? Sasa utajikuta katika mazingira hayo, utajikuta hivyo kwa sababu Dar es Salaam yuko mtumishi anakupaka matope, halafu anakuogesha, halafu anakupaka mafuta. Siwaambii uongo. Sasa utaenda utakutana na watu wa namna hiyo, wakati ungeweza kumwita Mungu wewe mwenyewe. Unaniangalia kwa huruma na kwambia hivyo. Sasa anza kusimama. Ndio maana tunataka usome Biblia, tunataka ujue kuomba. Punga mkono wako, sema amina, sema tena haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yaone maisha yako Mungu alivyotaka yawe. Ukiona sivyo yalivyo, basi unaenda mbele za Bwana kufanya maombi ya urejesho. Ni vita. Paulo alisema hatimaye mwe hodari katika nguvu za uweza wake, mpate kushindana. Na akasema na kushindana kwetu si katika damu na nyama, bali tuna roho, falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Tunapambana vipi? Rohoni. Hao ndio wanaoleta hayo mabadiliko. Yule mdada alivyoangalia, huyu sio mwanangu, akasema hapana. Akamwambia, wewe umeniibia mtoto. Ugomvi ule ukawa mkubwa. Angalia, mume wangu hakuwa hivi, ninavyomwangalia sio yule ninayemjua. Mke wangu hakuwa hivi, ninavyomwangalia sivyo alivyokuwa. Nenda mbele za Mungu badala ya kukaa vikao vya umbea na marafiki zako wanaofurahia kushindwa ndoa yako, badala ya kukaa vikao vya umbea wanaofurahia kinachotokea kwenye maisha yako. Maana wengine hata hujui hao ndio waliologa, wengine wewe hujui hao ndio waliomwambia maneno mabaya mwenzako akabadilika akili. Badala ya kumtafuta Mungu uko bize kuongea tu na watu. Hata walioko kanisani sio wote wanafaa uambie. Hata wachungaji sio wote wanafaa uambie. Hivyo unajua kwamba kuna mchungaji mwingine unamwambia hiki, tayari ameshaanza kumwambia mwingine kule. Wako pia wachungaji wa Mbeya, kwa sababu wamejiingiza tu kwenye hiyo huduma, sio huduma yao. Mchungaji wa kweli anaficha siri zingine, hata mkewe haambiwi. Huyo ndio mchungaji, maana tu mawakili wa siri za Mungu. Hebu sema amina. Sema tena haleluya. Sema amina. Sasa yule dada alipataje mtoto wake?
Kwa sababu ya kukataa. So this night, this day, mchana huu ninaomba roho yako iwe restless, isiridhike na hali unayoiona. I command your spirit to be restless. Useme mambo haya nayoyaona sio yenyewe, uchumi wangu sio wenyewe, kiwango cha huduma sio chenyewe, ndoa yangu sio inavyotakiwa kuwa, wanangu sivyo wanavyotakiwa wawe, masomo yao hapana, ndoa yao sielewi, maisha yao sielewi, nataka wabadilike. Kwa hiyo unafanyaje? Sulemani aliamua ugomvi ule kwa upanga. Hebu sema upanga. Unachukua neno la Mungu ambao ndio upanga wa Roho kwenye maombi, kitaeleweka. Anayesema ni chake wakati sio chake atarudisha kwa upanga. Hebu sema ni kwa upanga. Sema tena ni kwa upanga. Hata Esau aliambiwa, wewe utaendelea kuwa mtumwa wa mdogo wako, lakini utakapokuwa restless utalivunja kongwa kwa upanga. Soma maandiko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nione watakaokuwa restless. Watasema hata kulala staki, hata kula staki, nataka mabadiliko, mabadiliko ya maisha yangu. Mwanamke mmoja jina lake Hana alisema hapana, mume ndiye ninaye, ananipenda kuliko mke mwenzangu, lakini nakuwaje sina mtoto? Hapana. Akakataa chakula, akakataa kulala, akaomba, na kuhani akamwambia iwe kwako kama unavyotamani, na Mungu akampa mtoto. Be restless. Acha mambo tu ya kuwa mradi wa watu. Panda mbegu ya milioni ndio Bwana atatenda. Pamoja na mbegu na umuhimu wake, lakini kuna mambo mengine watumishi wanatumia uvivu wako, wanatumia kutokujua kwako, na hayo mambo ambayo sio ya kimungu hayana majibu. Umeshangaa unapanda, huoni chochote. So stand still in the word. Fanya unachosikia ni Bwana anasema. Amesema mtumishi, lakini kinalingana na kinachosema moyoni mwangu. Nimesikia nifanye hivi na hivi kwa ajili ya ufalme. Ni jambo na baadaye unalisikia madhabahuni, au hata kama hujalisikia, lakini moyo wako umethibitishiwa. Unapokuwa kwenye maombi, fanya kama unavyoona na Bwana atatenda. Oh, haleluya! Unajua kuna vitu vinaweza vikabadilishwa, vilikuwa vyako. Hivyo unajua wakati vijana wanatafuta wa kuoa, mtu ambaye alipaswa awe mmeo anaweza akawa mtu mwingine kwa sababu ya satanic evil exchange. Hivyo unajua kazi iliyokuwa yako inaweza ikaenda kwa mwingine. Ulipaswa kupata promotion na hiyo nafasi ilikuwa yako ikaenda kwa mtu mwingine. Mchungaji, unajuaje? Watu si wanatumia uchawi? Kwa nini wanatumia uchawi na wanafanikiwa? Maana yake kuna vitu ambavyo sio vyao wanaviiba kwa nguvu za kichawi. Ukisoma Biblia yako vizuri, Samueli wa pili sura ya 16 mstari wa kwanza na kuendelea, utaona mtu mmoja anaitwa Siba. Huyu ni mtumwa, lakini alichukua vitu vilivyokuwa vya mwana mfalme aliyeitwa Mephibosheth. Jumapili iliyopita mchungaji alihubiri vizuri sana kuhusu Mephibosheth. Ule urithi aliopewa alinyang'anywa. That is satanic evil exchange. Unaweza kubadilishiwa vilivyo vyako. Watu kabisa, Mungu amekuitia huduma, unaweza ukashangaa unazeeka, hujafanya chochote katika huduma yako. Mungu anataka wewe mfanya biashara mkubwa, unashangaa mpaka unazeeka, hujawahi biashara kukua ikafika hata tu milioni, kwa sababu kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kinafanyika. Sasa mwenzetu Daudi alielewa, akasema nitakwenda mbele za Mungu nikamwombe Mungu. Yeye ni mfalme wa pekee aliyepakwa pako zote tatu: upako wa mkoma wa kumtenganisha na dhambi, Upako wa kikuhani wa kumpa uwezo wa kuwa karibu na Mungu. Upako wa kifalme wa kumfanya aweze kutawala na kumiliki na kupigana vita vya Israel. Alikuwa navyo vyote. Kwa hiyo kama kuhani akaenda mbele za Bwana kuuliza, nikitoka kuwafuata hawa maadui nitafanikiwa? Lakini kabla ya hapo wenzake walilia sana, walilia mno kwa ajili ya wake zao. Hata yeye mwenyewe Daudi alilia sana. Hivyo najua unapoona kuna kitu chako kimeibiwa, umedhulumiwa, wakati mwingine unaweza ukaamua kulia. Hiyo ni natural human response. Na kufundisha uwe na spiritual human response, uwe na mwitikio wa kiroho wakati wa matatizo, wakati wa changamoto, wakati wa mambo ya sintofahamu, uwe na mwitikio wa kiroho. Kuna taarifa ya ukimwi, kuna taarifa ya kufilisika, kuna taarifa ya kuachishwa kazi wakati unaipenda, kuna taarifa ya store yako kuungua moto na haikuwa na bima, kuna taarifa ya hiki na kile. Wewe wakati huo unaweza ukaitikia kinyume. Wale walilia mpaka wakaishiwa nguvu, lakini Daudi akajitia nguvu, na kwa sababu alijitia nguvu akaenda mbele za Bwana kwa maombi, na yale maombi yakampa mwelekeo. Daudi akatoka kwenda kumkabili adui, na adui wakamshinda. Watoto wao, wake zao, ng'ombe zao, mbuzi zao, pesa zao wakarudi nazo. Daudi akarejesha vyote. Mstari wa 19. Daudi akarejesha vyote. Na mimi nataka leo na siku zilizobaki za maombi yetu uende mbele za Bwana kurudisha vyote. Kile kibali cha kazini ulichokuwa nacho ukirudishe. Kile kibali cha huduma ulichokuwa nacho ukirudishe. Ile afya uliyokuwa nayo uirudishe. Usiruhusu eti kwa sababu ya umri, kwa sababu sijui ya nini. Hapana, wewe dai kurudishiwa vyote unavyoona vimeibwa kwa jina la Yesu. Lazima ukasirike, urudishe vyote. Ni upanga na huubebi nyolonyolo, unaubeba kwa nguvu. Ni upanga, upanga wa imani, neno la Mungu. Mke wangu atakuwa hivi kwa jina la Yesu, sio kwa maneno ya kupambana na kupigana. Mme wangu atakuwa hivi kwa jina la Yesu, sio kwa maneno ya kupambana. Kama mimi sio mke wako, kama mimi ni mke wako kweli, basi ufanye hivi na hivi. No, hayo ni mambo ya waliopitwa na wakati. Wanaoweka masharti kwa mme wako utaachwa kweli. Weka tu, mimi nakwambia wewe weka tu hayo masharti kwa mme wako, utaachwa. Usiponifanyia hivi na hivi narudi kwetu. Au atakwambia rudi. Sana mwanamke mwingine anayetaka kumchukua. Wewe endelea, endekeza mambo ya kijinga hayo. Wewe simama katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko Mungu wa agano atakayekuwa mhukumu kwa wachawi, atakayekuwa mhukumu kwa wazinzi, atakayekuwa mhukumu kwa kila jambo. Kuna mambo nafanya mbele za Mungu, Mungu anasimama kukutetea mtu asiibe mmeo. Mungu anasimama kukutetea mtu asiibe mkeo. Mungu anasimama kukutetea mtu yeyote asikuloge, kwa sababu umefanya mambo ya agano. Waweza kusema amina? Waweza kusema amina? Haleluya! Unaamini? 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 Basi simama, halafu nione unacheza angalau mara mbili tatu. Tuanze kuomba. Simama, dance for the Lord. Hallelujah. Hawawezi kudance for the Lord ila kudance kwenye disco. Dance for the Lord for a minute. Watu wa mziki niliwaambia mbaki hapa. Dance for the Lord. Hallelujah. Sasa tunakwenda mbele za Bwana kudai Dai afya yako, dai uchumi wako, dai biashara yako, dai ndoa yako, dai kibali ulichotakiwa kuwa nacho katika Bwana. Hallelujah. Now we pray. Unaomba kama vile leo umekuwa kichaa. You pray like never before. Kwa jina la Yesu. Rikataria rabakusinda. Rekotaria rabakusike. Rikataria rabakusanda. Yentori bakoshandere bekama ilobo. Piga mziki hapo. Nataka hawa watu wa dansi dakika moja tu. Simama, jinyoshe, halafu tuanze kuomba. Muda mfupi tu. Maombi ya imani sio lazima yawe marefu. Rikataria rabakosinda. Halafu wewe mpiga ngoma, mbona kale kachasi kasikii? Anza na hiyo kwanza hiyo, halafu rudia tena. Yani mimi siwezi kuelewa mziki wenu, hicho hakisikiki. Watu wamenunua kwa pesa nyingi halafu hakipigwi. Piga tena. Haleluya. Tuanze kuomba. Tulia, tulia. Mkae hapo hapo msiondoke. La sivyo mkirudi tunafinya kwa price. Haya, tunaanza maombi sasa. Tunaanza maombi. Na nyinyi waimbaji msikae mbali. Tunakuja kuimba ule wimbo tena. Mtaimba tena ule wimbo mliokuwa mmeimba, mtaimba tena. Haya, we start praying. Wewe unajua nini unatakiwa kurejesha. Wewe unajua ni uzazi, ni pesa, ni huduma, ni furaha, ni amani, ni afya, ama vyote. Endelea. What you speak comes to pass. Usemacho kinatokea. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tunaita urejesho. Rikataria rabakosinda. Rekondano la makulebe kama irabo. Rababo sakataria rabakosinda. Rikanara makunda rebe kama ilabo. Anderebe kama ilabo. Robobosaka. Rekotaria rabakosinda. Anderebe kama ilabo. Anderebe kansina ramainda. Intaria rabakosinda. Rekonda no ramakunda. Anterebe kama ilabo. Rababosaka. Tunaomba urejesho, urejesho wa amani ya ndoa. Tunaomba urejesho, urejesho wa uzazi, urejesho wa watoto kuwa na kibali, watoto kuwa na akili shuleni, urejesho wa afya. Tunaomba urejesho. Neema yako iwe pamoja nasi, mkono wako usitupungukie, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Rikatoria rabakosinda anterebe kama ilapo robobosakata rikataria rabakosinda yekonda nora makunda anterebe kama ilapo rikanda nora makunda rekotaria rabakosinda rikana ramakunda yekonda nora makurira. Omba, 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 usikae kimya. Omba urejesho, urejesho wa chochote. Kama umekuwa unaumwa mfululizo, omba urejesho wa afya yako. Kama umekuwa una shida ya fedha, omba urejesho wa uchumi wako. Omba urejesho, urejesho, urejesho wa akili ya biashara, urejesho wa akili ya huduma, urejesho, urejesho wa akili ya masomo, urejesho, urejesho wa akili ya maisha, urejesho, urejesho wa hekima ya ndoa. Kwa jina la Yesu, omba urejesho, omba urejesho, omba urejesho kwa jina la Yesu. Rikataria rabakosinda rementona rimakolira aremekoshandaria rabakosinda rikana ramakunda rebekama irabo oriabakasinda oriabakoshaka aterebekama irabo. Omba urejesho, omba urejesho kwa jina la Yesu Nazareti. Ninaomba urejesho kwa kila familia. Ninaomba urejesho kwa ajili ya watoto. Watoto wawe na akili, watoto wawe na tabia njema, watoto waeleweke, watoto wawe na ndoa na ndoa zao ziwe njema. Ninaomba kwa jina la Yesu urejesho wa kila jambo jema kwenye maisha ya watu wako katika jina la Yesu. Rikataria rabakosinde anderebekama ilabo, urejesho wa kibali, urejesho wa upendeleo kwa jina la Yesu. Anderebekama ilabo ondadiarabakosinda rikanaramakurebeka Maikampo kasinda rikanaramakurilebeka akamachonda noramainda anderebeka mairapo ondariarabakosinda rikanaramakurira orabakasanda rikanaramakunda rikatariarabakosinda anderebeka mairapo oriabakashinde rikanaramakunda anderebeka mairabo oriabakasinda rikanaramakulebeka maikampo kasinde rikanaramakunda rebeka mairabo. Urejesho wa huduma, urejesho wa ndoa, urejesho wa biashara, urejesho wa afya, urejesho kwa jina la Yesu. Rikataria rabakosinda, urejesho wa ukibali, urejesho wa huduma, urejesho wa kila jambo katika maisha yetu kwa jina la Yesu Nazareti. Ariabakashande rekonsina ramainda ontariarabakoshinde andariarabakosinda rikanaramakunda ontariarabakosike ariabakoshanda resokantonarimakurira orababosa rikatariarabakosinda rikanaramayanda rekotariarabakosinde anterebekamailabo ondariarabakoshinde rikanaramakunda andarebekamailabo andariarabakoshanda rikanaramakunda rikatariarabakosinda. Mungu Baba, naomba urejesho, urejesho wa afya yangu, urejesho wa huduma yangu, urejesho wa ukibali, urejesho wa upako katika jina la Yesu, urejesho wa kanisa hili vile lilivyotakiwa kuwa kwa idadi, kwa utukufu, kwa upako, kwa neema katika jina la Yesu. Urejesho wa kanisa hili kwa jinsi lilivyopaswa kuwa kifedha na kwa kila aina ya watu katika jina la Yesu. Ni kanisa la wakuu, ni kanisa la watu wenye nguvu kifedha. Baba, tunaomba urejesho, turejeshe tuwe vile tulivyotakiwa kuwa katika jina la Yesu. Andarebekamailabo ondariarabakosinda rikanaramakunda rekotariarabakosinda rekotariarabakosanda anderebekamailabo oriabakashanda rikanaramakunda rebekamailabo anderebekamailabo rikatariarabakosinda anterebekamailabo rababosaka rikatariarabakosinda. Urejesho Baba, urejesho kwa jina la Yesu, urejesho e Mungu wa uweza katika jina la Yesu. Andarebekamailabo oriabakashanda rikanaramakulibeka maikapokasinde reketerebekamailabo anderebekamailabo rikanda naramainda remesokando narimayanda anderebekamailabo rokotariarabakosinda rikanaramakunda anjemenzonarimayanda rekotariarabakosinde rikanaramakunda yekontanaramakurira arebekosaka rekotariarabakosinde yekendo narimayanda ondariarabagojande rensanaremainda antariarabakosika. Urejesho wa huduma, urejesho wa maisha ya watu wako katika jina la Yesu. Natamka uponyaji, natamka uponyaji wa matumbo, natamka uponyaji wa viuno, watu wako wawe na uwezo wa kuzaa. Natamka uponyaji, uponyaji wa mikono, watu wako waweze kuwa na fedha katika jina la Yesu. Uponyaji Baba, uponyaji, neema yako iwe juu yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rikataria rababu orabakasaka rikata rikata yekotaria bakosika rikata yekotaria rabakosinda anderebekama ilabo oriabakasinda rebekama ilabo rababosaka rabakoshande renseremeinda antariarabakosika ribabosa arabekoshika rekonsina mayanda. Ni katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Watu wote waseme amen. Siku ya Ijumaa tulikuwa mbele za Bwana tukiomba kwa ajili ya familia zetu, lakini si kwa sababu tu hukuwepo, lakini kwa sababu bado nasikia moyoni urgency ya kwamba tufanye hivyo. Sasa watu wote naomba tuje hapa mbele, unapiga magoti, unaanza kuomba kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mume, kwa ajili ya mke, kwa ajili ya watoto.
Hatima zao.